Generations and those aspiring at that level to be in the aviation industry. Now let's move on to another story. Now, residents of Riwo Ward in Baringo County have called on the county and national governments to open and rehabilitate roads in the area. Now, the residents decried lack of basic health care due to impassable roads that prompt or rather force them to trek for long distances in search of essential services. On most occasions, locals trek for more than 20 kilometers carrying patients on makeshift stretchers, even during emergencies. A few rural routes are in a pathetic state, especially during heavy rain season. Now, Daudi Al-Murus from the area said the county is vast and means of transportation is expansive with very few passable roads. Now, Samuel, a local resident, also decried the states of those roads.
I encourage you to dare to dream, for as long as there's a dream, there's hope. As long as there's hope, there is drive. And as long as there is drive, there is success. Asanteni sana and God bless you.
Thank you, Waziri, for
Machinese wakati walikuwa wanajenga hii barabara ya kwenda Kapkoi walijaribu kuweka murram, lakini saa hii imeharibika.
Barabara pia inatakana kutoka hapa kuelekea kupitia Tudokomol mpaka Adrikoit, inatakana itengenezwe ili area hii ifunguke na watu wafanye maendeleo, watoto wakiwa wanakuja shule wawe wasiwe na shida yoyote kufika hapa.
Juzi tumekutana na watu wa Kenya, watu wa kura, madiji na timu yake na wale wa Kera. Sasa wametuwekea hata hii mabarabara mingi lami itapita. Mwalimu mmoja alisema sasa hapa hata watoto wajui kitu inaitwa lami, kwa sababu hata wanashangaa tutaenda wapi na tutapata wapi. Kwa hivyo sasa wataona hivi karibuni lami karibu hapa, wataona vitu vingi karibu hapa hivi, na hiyo ni maendeleo sasa.